Marekani inatarajiwa kuchukua msimamo mkali dhidi ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, ikitishia kuwawekea majaji wa mahakama hiyo vikwazo endapo wataendelea na uchunguzi wa madai ya uhalifu wa kivita uliofanywa na Wamarekani nchini Afghanistan. Mshauri wa kiusalama wa Rais Donald Trump, John Bolton, anatazamiwa kutangaza hayo leo katika hotuba muda mfupi ujao katika mkutano wa kundi la kihafidhina mjini Washington. Kulingana na maelezo ya awali, Bolton anatazamiwa kusema kwamba Marekani itatumia mbinu zote zinazowezekana kuwalinda raia wake na washirika wake ikiwemo Israeli dhidi ya kushtakiwa na mahakama ambayo Marekani inasema si halali. Bolton anasema kuwa utawala wa Trump utapambana ikiwa mahakama ya kimataifa itachukua hatua rasmi ya kuanzisha uchunguzi dhidi ya madai ya uhalifu uliofanywa na wanajeshi wa Marekani na wataalamu wake wa ujasusi wakati wa vita vya Afghanistan. Bolton anasema kwamba Marekani haitashirikiana na mahakama ya ICC wala kutoa msaada wowote na kwamba haitajiunga na mahakama hiyo, akiongoza kwamba mahakama ya ICC tayari imeshakufa.